Okay, thank you very much. My name is Captain Lawrence for the purpose of introduction and the host of the Deputy Speaker, Bunge la Wananchi Jeevanjee. I want to take this opportunity and tell Wakenya, thank you very much. Asanteni sana kwa wale ambaye wana support Daktari William Samoei Ruto. Asanteni sana. Those that have connected with the programs that the president is rolling out. Nataka kuwapongeza, asanteni sana na muendelee kufanya hivyo hivyo. Na tunaendelea kusema ya kwamba hatutauziwa fitina na hatutauziwa chuki katika hii nchi. Tumeamua sisi kama watu wa two term na watu ambao wako nyuma ya Rais Daktari President William Samoei Ruto ya kwamba Kenya ni moja and equal distribution of resources must be a top notch. That is why we want to tell Mr. President, hata tukienda Mandera tutaona mabarabara, tutaona masoko, tutaona nini stadiums zinajengwa huko. The same inafanyika Murang'a, the same inafanyika huko Homa Bay, the same inafanyika Turkana. You have equalized this country. Hakuna kubagua mtu kulingana na venye anaongea, hakuna kubagua mtu kulingana na mahali ati alitoka, hakuna kubagua mtu juu ya rangi yake. You are the first president that really loves this Kenya more than any. Hii ni ukweli, wale ambao walichagua rais walisema ni maombi, na ni ukweli ulikuwa maombi ya Kenya. Na mi nataka niseme pole kwa sababu mi sikuchagua. Water was being sold in 2022, watu wakikampeni ya kwamba ulikuwa muuaji, ulikuwa mwizi na ulikuwa mwongo. But you have surprised me, Mr. President. I have come to realize that you are the best thing that has ever happened to this country. And nataka mimi na kuunga mkono na nikisema ya kwamba 2027 hata usijali, hii kitu umepita nayo, kwa sababu wale ambao wanakupinga wenye wanauza chuki na fitina hawana ajenda, hawana akili. Juzi nilisikia Kalonzo ati anasoma an alternative budget. Kalonzo Musyoka, a lawyer mwenye sijai muona akienda kotini kutetea mtu yeyote, ati anasoma an alternative budget, eh? Kwani anadhani ile ambayo Mbadi alisoma ilikuwa mchezo? Kama anawezana na hiyo yenye Mbadi alisoma, si basi amanyane 2027 tuone kama atawezana. Kama bajeti yake yeye peke yake hawezani nayo. Hatujamwona akikampeni yeye peke yake, hawezani na bajeti yake ya kukampeni. Kalonzo Musyoka, acha mchezo, be serious bana. You cannot do your own budget ya kukampeni na unataka kufanya alternative budget ya the whole nation. Achana na hiyo kitu. Wewe achaneni na Mbadi. Yes, that one is an expert. Yes, the guy is genius. The guy amekuja kukomboa the economical difficulties zenye tumekuwa nayo katika hii nchi tangu tukuwe na maandamano ya 2024, June 2024, hatujawahi na Mbadi akakuja akachukua ushukani, hakujawahi kuwa na vurugu. Wamejaribu kuleta chuki na fitina na propaganda katika hiyo sekta ya pesa, lakini Mbadi amewa outsmart. Mbadi ameenda juu yao kulingana na Jezevino, huo jamaa amekuwa juu yao, wameachana na hiyo, wamerudi kwa Wandayi. Sasa wewe jamaa, achaneni na uje na hii serikali ya Ruto inafanya kazi na itatufikisha mahali yenye tunataka sisi, na tunasema ni asante rais. Juzi niliona umetoka huko Finland, umeweka waziwazi, umetafutia Wakenya kazi, umetafutia.
Kwa majina ni Vincent Etemesi Sifuna 001. Mimi nataka niseme hivi. Kwa ile budget imetangazwa jana na Mbadi. Ile budget ametangaza jana ina favor wale watu wakubwa, wale watu wa tumbo, wale watu wajali wa Kenya, wale watu wana haja na sisi kama wananchi wa kawaida. Hiyo budget tunasema tuta reject kama wabunge wetu watatuangusha kwa bunge, wasipoangusha hiyo kitu, sisi tutajipanga, tutafanya maandamano, hiyo kitu tu reject hiyo kitu. Hatuwezi fanya budget yenye haina maana na sisi. Lazima budget ijali mwananchi wa kawaida.
Yes, naitwa Mike Otieno Kumu, member Bunge la Wananchi, Cabinet Secretary Bunge la Wananchi, mwenye amesimamia image na nimekuwa youth leader Jeevanjee wakati wa launch.
Nataka kusema kuongelea kuhusu mambo ya Lang'ata wetu hapa kidogo, kwa sababu nikiangalia hivi ni kitu yenye inaenda vizuri sana, kwa sababu Lang'ata haiwezi kuwa Jalango anatuletea basi na kazi limweza. Kazi liweza Jalango. Kazi yenye Jalango anafanya kuna. Ati sasa anataka kuja kusimama senator Nairobi. Surely. Jalango, hata wewe ujue hata wewe uko na kura ya Sifuna hapa Nairobi. Hata bibi yako pia ako na kura ya Sifuna. Because hii Lang'ata kama Lang'ata ward yako ndogo ndio ilikuweza kufanya kazi. Sasa ndio nataka kutuendozia mtu yenye anaitwa Abbas kukuja kusimama MP. Kwani Abbas umekaa chini ndio ukaamuka ukitoka kulala ndio ukapata Abbas atapata fanya kazi? Na huyu Abbas si atachukua maendeleo zetu za nini za Lang'ata na peleke ajenge nayo nyumba Eastleigh. That's why tunasema mtu yenye anaweza tosha kiatu ya Lang'ata ni Austin. Juu Austin tukiona maendeleo yenye ataleta Lang'ata, juu Lang'ata imeenda nyuma ya kutosha. Na Lang'ata haita kuwa nyuma hivyo milele because Jalango ashapewa pesa na Abbas ati auze hii. That's why tunasema kitu yenye itaonekana vizuri 2027 tukichukua mtu wa maendeleo, mtu yenye amejua afya, mtu yenye ashakaa chini akaangalia mawazo kilio ya Lang'ata na akaona mawazo ya Lang'ata na ashaanza kupeana basari na hata bado hajaingia, na amesema akiingia 2027, Austin Omondi amesema akiingia 2027 ata make sure watu wa Lang'ata hawatalia na ata make sure maendeleo itakuwa Lang'ata. Ni hayo tu, asanteni.